Mko poa? Okay. Pretty much sitokuwa na mengi sana ya kusema, lakini on my right niko na Janet. Yeye ni ana represent kampuni inaitwa Ogele. Ogele tunaita, mimi binafsi I personally like to call it the YouTube of Africa. It is the next big thing. Na on my left ninaye manager wangu anaitwa Maximilian Rioba. So earlier this month tumefanya signing. Nimekuwa niko signed na kampuni ya Ogele ambayo imenisaini kwa nia na madhumuni ya kutengeneza moja kati ya filamu kubwa sana this year. Hiyo filamu itaenda kwa jina la Bodies of Influence na Bodies of Influence. Na katika hiyo filamu kutakuwa kuko featured na wasanii tofauti all over Africa, na mimi yours truly nikiwa na represent Tanzania, na kutakuwa kuna wasanii kutoka Southern Africa, kutakuwa kuna msanii mwingine kutoka West Africa, which meaning Nigeria. Pretty much mimi nazidi kupata exposure kwa sababu tayari nimeshafanya movie nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo once ukiwa unafanya movie ukiwa uko featured na watu ambao kidogo wametuzidi, kwa sababu mimi naamini kwamba kwa Tanzania bado hatuwashiki Nollywood, sijui unanielewa. Nollywood wako vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa niko featured kwenye movie ambazo ziko zinahusiana na watu ambao wako nje ya Tanzania, kwangu mimi nazidi kupata exposure zaidi na nazidi kujifunza mambo mengi. So na nadhani nahisi ndio maana na stand out when it comes kwenye wasanii wa kuigiza tukizungumzia Tanzania. Yes.
Yeah.
So kwangu mimi inakuwa ni ina impact kwangu mimi as a person, lakini pia connections, nakuwa niko very well connected na watu wengine nje ya nchi. Huko nchi zingine huko za nje ambazo mpaka sasa hivi bado hatujajua where exactly, lakini we're still going to find out. Tangaza actually nikasema kwamba hii ni offer.
Hey, na aliitangaza.
Sasa kama okay fine, kama mtu nimesema kwamba offer kwa wafanyabiashara, let me just justify that.
Yeah, you can't choose wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kuni approach mimi, wengi wao ndo walikuwa biashara zao ni hizo. Hivi kweli unamwambia kwa sababu wewe ni mganga basi sitaki? No, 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 no. Na nilishasema kwamba kwa wafanyabiashara wote. Na pia nilikuwa sio waganga tu peke yake jamani. Nimeposti biashara nyingi sana, lakini tu waganga ndo walikuwa wengi. Nisikatae. Na waganga walikuwa wengi, yani ninavyokuambieni walikuwa ni wanamiminika. Kuna muda hata una post wao wenyewe Instagram wanafuta post kwa sababu wanasema kwamba oh, sijui labda post imeshaweka sijui iko imekiuka maadili sijui guidelines na nini. Lakini sasa ndio hivyo, mteja mfalme kwa kipindi hicho cha mwezi mzima nilichokuwa nimesema kwamba natoa offer, waganga ndio waliokuwa wanamiminika jamani, nitafanya nini?
Kwa hiyo tumelijibu.
Nitakataa.
It's for you to find out.
Google me.
That's for you to find out. Yeah, sidhani kama Wema aliwahi kukaa akapiga hizo hesabu.
Hivi sijawaigi. Labda inabidi ni consider.
Yeah, we will do that.
Mpaka lini labda ukisha consider?
Tutawaambia, tutaitisha press conference ya worth.
Mwisho wa mwezi huu. I mean, no, mwisho wa mwaka huu, sorry.
We'll have a press conference ya net worth.
Yes, I think by mwisho wa mwaka huu nitakuwa tayari nimeshajua. Nitakuwa na nimeingiza ingiza vihela hela vingi, eh.
I'll get the money.
Nitakuwa.
Yeah. Tutakuwa na press conference ya hesabu ya net worth. Yeah. Any other question?
Next question.
Yes.
Naitwa Haridi, natokea Extra Media.
Ndio.
Swali langu moja kwa moja liko kwa Wema. Kupitia tuzo yako ulioshinda ile ya Hollywood Prestigious, nitaka kujua kwamba kitu gani labda kimeendelea kutoka pale baada ya labda kuna collaboration labda zinatokea, labda utakuwa unafanya, maana tumeona kimya. Alafu swali la pili ni kuhusiana na WEMASEPETU Liquid Nuts zile zako zile.
Zipi?
WEMASEPETU Liquid Nuts. I mean Kiss.
Hapana.
Kiss by Wema.
Kiss.
Ah, liquid matte. Liquid matte tulishamalizaga huo mzigo na sikuendaga kuchukua tena. Kiss by Wema iliishiaga hapo. And kuhusu collaboration, of course mimi my dream is one day kuwa featured kwenye movie ya Hollywood. Yani nisingependa niishie hapa, na ndio maana nahangaika sana kutafuta connection. Nikipata loophole yoyote I would go for it, kwa sababu kiukweli nimechoka kustick na Tanzania. My aim na my goal is kuwa out there.
Yeah.
That's the point of me being an actress. Kwa hiyo sitotaka acting career yangu iishie tu Tanzania, na ndio maana hata kwenye kujipenyeza penyeza hapa na pale I would love to go for it. Kwa hiyo Lengo langu bado liko pale. That is my motive, that is what I long for. So inshallah I will one day have a Hollywood movie.
Lakini kumekuwa na kasumba kwamba wanadai kwamba soko la movie kidogo panakuwa pametetereka.
Kwa hapa kwa Tanzania.
Sasa hivi tunaona kwamba series zinafanya poa sana.
Yes.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ndio wakati wa kuinua movie baada ya series kuonekana zinafanya vizuri.
Hivi ni kwa sababu ya hiyo movie ya Bodies of Influence. Kwa hiyo hawezi kunifunga kufanya kazi zangu nyingine zozote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Any other question?
Wameshajibiwa.
Hapana, walikuwa wanataka mambo ya waganga.
Naam?
Tulitaka kujua tu kama umenufaika kwa namna moja ama nyingine.
Unasema?
Of course lazima ninufaike. Sasa ningekuwa niko hapa.
Umenufaika na matangazo ya waganga?
Yaani kwamba kunufaika na matangazo ya waganga au kunufaika na Ogele.
Hapana, kaka.
Mimi najua Ogele.
Tunaongea kuhusu Ogele.
Ogele nimenufaika.
Yeah.
Kwa matangazo ya waganga hiyo ilikuwa ni offer. Kwa hiyo kunufaika siwezi kusema sana au vyovyote.
Samani, kulikuwa kuna swali mtu ameuliza kwamba Ogele ni platform ndogo, subscribers wachache na nini. So
Watatu haina maana nisifanye biashara, si ndio? Lakini pia tunaangalia growth. Ogele Africa imeanza mwaka 2019, ni juzi tu. Lakini Ogele Africa actually probably ndio platform pekee Afrika au moja kati ya platforms chache Afrika ambazo zinafanya hata biashara yake na New York Stock Exchange. Sijui umenielewa. Ina value kubwa sana. Ogele, ingia hata kwenye Wikipedia, inatambulika kama YouTube of Africa. Kwa hiyo growth ya Ogele sio ya kuchukulia poa. Na sisi tunaangalia pia katika kukua. Alafu labda kujibu swali lako kwamba mtu akija kufanya na biashara na wewe, cha kwanza unaangalia ni nini anachoku wewe, what's in for you. Kukua au kufeli kwa biashara haina maana kwamba mtu akija leo kutaka kufanya biashara umwambie, "Ah, nyie bana mtafeli kesho kutwa, mimi siwezi kufanya biashara na nyie." Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukuaji wa biashara ni wao wenyewe. Lakini sisi tunaposign mikataba tunahakikisha kwamba hichi kitu kimeenda mbele. Yeah. Yes, kaka.
Mimi naitwa Hazbia.
Ogele ni platform, user generated platform, sawa. Tunaweka content mbalimbali. Ila WEMASEPETU, why WEMASEPETU? Kwa sababu she's one of the biggest Tanzanian stars. Na kwa sababu ndo tumeanza kuventure kwenye Tanzania, tumeanza na WEMASEPETU. Tunaamini kwamba wasanii wako wengi sana wakubwa na kuna wengine tayari tumesha sign nao mikataba, ila tu for now kwa sababu WEMASEPETU ndio tunaanza kufanya naye kazi ya Bodies of Influence, ndio maana WEMASEPETU. Lakini I believe wengi wanajua kwamba WEMA is a good artist, so I think it's because she's good.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Swali lingine? Yeah.
Okay, naitwa Leila. Ni mara nyingi tumesikia kampuni mpya zikija, ili unaweza ukalijibu.
Mtu mwenye smartphone basi aende kwenye App Store ama Google Play afanye kudownload Ogele. Nawapenda sana.
Thank you.